Moja ya mambo makubwa katika ucha Mungu ni kufata amri ya Mungu na kujiepusha na aliyokataza Mwenyezi Mungu. Al-amru wan-nahyi, kuna mambo mawili katika Uislamu. Kuna kufuata amri iliyoamrishwa na Mungu na kuna kujiepusha na aliyokataza Mwenyezi Mungu. Ili la kukatazwa ndio kubwa zaidi katika mambo mawili haya kidaraja, ili la kukatazwa ndio kubwa zaidi. Mtu akiwa anaweza kujifanyia tu kama anavyoona yeye, huyu Uislamu wake unakuwa uko mbali sana. Waislamu ndio watu wa kwanza kuonekana kwamba wanajua, wanamjua Mungu, wanajua mafunzo ya Uislamu. Hawezi mtu akajiua mwenyewe ovyo, hawezi akathubutu kumuua mtu mwingine au kumsumbua mtu mwingine, hata kumuudhiudhi mtu tu katika Uislamu haitakiwi, sikwambii kumuua. Na Uislamu unasema mtu anajua mwenyewe, basi huyu anakufa kafiri. Man qatala nafsahu mata kafiran, anayejiua mwenyewe basi huyu anakufa kafiri. Ndio maana yule sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, naona hali yangu ya maisha si nzuri, labda ningekuwa nikaondoka katika ulimwengu nikaelekea akhera ingekuwa bora zaidi. Akamwambia, kama kufundisha dua, muombe Mwenyezi Mungu akujalie uwe na uhai mrefu. Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Viwili tu, Mwenyezi Mungu nipe maisha marefu ya kuishi, pale utakapoona kuishi zaidi kwangu mimi katika huu ulimwengu kuna kheri, kuna ubora, na nifishe utakapoona kufa ni bora kwangu. Yaani mpaka Mungu aone huyu akifa ana ubora, huko anakokwenda kuna njia nzuri, ni mtu wa peponi, hana matatizo, ibada zake zinamtosha. Wewe ibada zako chache, safari ndefu unayokwenda hujui utakutana na kitu gani, alafu utakuuliza au namuua mtu mwingine. Kuna maudhi gani makubwa mpaka yafikie mahala mpaka ujiue au muue mtu mwingine? Maudhi gani hayo makubwa? Mbona wewe unamfanyia maudhi makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuswali maudhi makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Una pesa chungu mzima, uende kuhiji. Hija imefika, wanatangaza mashehe makhatibu kama hawa, kuna Shekhe Jongo, Shekhe Chizenga wanazungumza, wewe hata uwasikilizi, utaki kwenda kuhiji. Man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in shaa yahudiyan au nasraniyan au majusiyan au kama qala, anayemiliki andao la safari, masrufu manake, na usafiri akaumiliki, akawa anao wa kumwezesha kufika kule Maka, kisha hakufanya hivyo kwa kusudi tu. Tafsiri yake ya haraka manake mwenye uwezo wa kuhiji kisha hakuhiji, na ajitafutie mahala pa kufa, na ajitafutie yeye mwenyewe mahala pa kufa, afe Myahudi au Nasara au Majusi, atafute mahali popote mwenyewe kwamba nataka hapa mimi, na ajitafute. Maana yake kwamba atakufa hali ya kuwa yuko mbali na Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji kisha hakuhiji, kwa sababu ni maudhi makubwa hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyafanya mtu. Na mtu anakasirika kwa maudhi ya kawaida kawaida hivi, kasimangwa, kasukumwa, kakoseshwa jambo, kaudhiwa na mke au kaudhiwa na mume, mimi najiondoa. Wajiondoa ndio wajiondoa nini? Ndio nitakuwa kitu gani? Kuna ujahili kuliko huo? Huo ni ujahili mkubwa. Muislamu hawi jahili bwana, Muislamu hawi jahili. Hata masahaba siku moja Muhajirina na Ansar walikuwa wanataka kupigana kule Madina. Hawa wanaambia nyinyi wageni tu mmetoka Maka, Muhajirin manake ni watu ambao ni refugees tu mmekuja hapa. Na nyinyi sio watu ambao mmeupokea Uislamu. Sisi watu wa Maka ndio tumeupokea Uislamu mwanzoni, tumekuleteni. Wakafaharishiana, wakasumbuana kwa maneno, kila mmoja na lake, mpaka ikafikia mahala wanataka kupigana sasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, afi jahiliyatin taudun, hivi ni katika ujahilia ule ule mwarudi nyinyi katika ujahilia ule ambao mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimekuja kuuondosha kwenu nyinyi ujahilia. Si ndio majahilia walikuwa wanafanya vitu vya namna hiyo, wanapigana ovyo bila sababu bila nini, na nyinyi mwataka kurudi katika ujahilia huo. Hayo mambo ya kijahili. Muislamu hawezi kuwa namna hiyo. Muislamu hawi na namna hiyo. Muislamu ni mtu mwenye akhlaqul karima, mwenye tabia nzuri. Mtume amesifiwa akaambiwa, Innaka la ala khuluqin adhim. Neno khuluqin adhim inakusanya vitu vingi, inakusanya Mtume alikuwa mtu wa maadili, Mtume alikuwa mtu wa tabia njema, Mtume alikuwa akifundisha watu waishi vipi katika ulimwengu, katika kona zote, katika maeneo yote ya maisha ya binadamu ya dunia na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu na amewaachia mirathi hiyo kama mirathi yao. La kushangaza ni watu wameachiwa mirathi kisha wanachukua mirathi ya watu wengine. Inawahusu nini? Nyinyi mmeachiwa mirathi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mnachukua mirathi ya watu wengine, mnaiga tabia nyingine, mnaiga mambo mengine. Kwa hiyo Uislamu ni dini nzuri iliyoacha dini zote kupondokea Uislamu, na Uislamu ni dini inayofundisha watu namna ya kuishi, namna ya kuwa na subira, namna ya kustahimili maudhi, kustahimili jambo lolote, kuwa na subira, kuwa msamehevu. Hata Mtume ambiwa khudhil afwa, anafundishwa namna ya kusamehe, kaudhiwa sana. Waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai alala. Mtume alikuwa namna hiyo, watu wamempiga mawe wakijua huyu ni mtume wa Mungu, mpaka viatu vyake na nguo zake zikaroa damu chepe chepe. Lakini Mtume sallam anaambiwa waombee hao waondoke katika ulimwengu huu, asema na innama buithtu rahmatan lil alamin, mimi sikuja kwa ajili ya kuambiza watu. Hawa wote hawa ni watu wajinga, hawajaelewa umuhimu wangu, ndio maana wanafanya vitu kwa namna hii. Wangejua ule umuhimu wangu mimi wasingeweza kufanya hivi. Sasa Muislamu ungekuwa unajua umuhimu wa Uislamu uliorithishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi hata siku moja kumsukuma mwenzako, huwezi hata siku moja kumtukana mwenzako, huwezi hata siku moja kumvunjia heshima mwenzako, huwezi hata siku moja kumdhuru mwenzako, awe Muislamu asiwe Muislamu, huwezi kufanya hivyo, kwa sababu mirathi uliopewa na Mtume haikuruhusu kufanya namna hiyo. Na ninyi vijana natakiwa lazima muangalie, sio unaudhiwa na mkeo na jamaa yako atakujua na nini. Hakuna salama kule akhera wendako. Umekuandalia nini? Una maandalio ya nini? Na tushasema hapa, Mtume amesema ukijiua unakufa kafiri, ukimuua mwenzako ni dhambi moja kubwa kweli kweli, huiwezi. Katika alkabair ni qatlu nafsi, katika madhambi makubwa moja ni kuiua nafsi, kumuua mwenzako bila ya kosa, ukamuua tu, ni makosa makubwa sana. Wengine sawa, basi bora bwana mfanya namna hiyo, aende akajipunzikie. Wewe nani amekwambia kuna kupumzika? Nani amekwambia kwamba ukienda akhera unakwenda kupumzika? Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokufa akazikwa, baada ya mwaka mmoja, yuko sahaba mmoja akamuona katika ndoto Sayyidina Umar, kisha akamwambia, ma faala Allahu bika ya Umar, nini Mwenyezi Mungu amekufanyia wewe Umar? Mungu akufanyia kitu gani? Akamwambia, ghafara li, Mwenyezi Mungu amenisamehe dhambi zangu zote, lakini toka siku ile mliponizika nilikuwa hapa, malaika wananikefya kefya tu, wananiuliza maswali toka mlipo mwaka mzima, mpaka wewe unaniuliza swali hili, ndio nimesamehewa sasa hivi hapa. Huyo Sayyidina Umar ambaye Sayyidina Umar zimeshuka aya kusapoti rai yake. Mtume kaeleza rai hii, wengine wameeleza rai hii, akatoa rai yeye, afu ikashuka Qur'ani kusapoti rai ya Sayyidina Umar, ikaachwa mpaka rai ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye daraja ya namna hiyo anasema nimehojiwa kaburini toka siku ile mmenizika mwaka mzima, ndio nimeachiwa sasa hivi. Wewe ndugu yangu na mimi tuna daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ujaribu kumdhuru mwenzako, jaribu kumfanyia hayo yote yanaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kiko katika maandishi. Mambo ya documentation haya ni mambo ya Uislamu ya kuhifadhi nyaraka. Hawa wazungu ndio wajanja sana, wameweka elimu hii. Elimu gani bwana? Elimu hii imewekwa na Uislamu, namna ya kuhifadhi nyaraka. Nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mambo ya Uislamu ndio yamefanya namna hiyo. Kila kitu nilicho kifanya kinaandikwa, kinaandikwa, kiwe kikubwa kidogo, kinaandikwa. Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mtu huyo siku hiyo anaenda kushangaa, hili daftari lina nini hili jamani? Haliachi jambo dogo wala kubwa, linadhibiti tu, kila kitu chadhibitiwa tu bwana. Daftari la aina gani hili? Hata lile jambo alifanya pale makumbusho pia limeandikwa lile, si dogo lile. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Rejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuache kabisa, tujipambe na maadili, tuwe watu wema, watu wa kupendeza, umma mzuri, Waislamu wenye kuonesha watu wengine waambiwe, wafateni Waislamu. Mimi nilikuwa najua zamani katika mji wa Dar es Salaam, ilikuwa mtu ukivaa kanzu yako na kofia yako vizuri na kwenda Kariakoo au popote katika mji, kisha ukakutana hata na askari, wewe utaambiwa pita bwana, mzee, pita bwana, pita kijana, tuna watu maalum tunawasubiri hapa, wewe pita. Ya lile vazi tunani, kwa sababu anajua Uislamu unafundisha tabia njema. Wametuharibia watu, wanavaa mavazi ya Uislamu afu wanafanya ufisadi. Anavaa kanzu, anavaa juba, anavaa nini, hana chochote tupu, anataka kwenda kufanya vitu vya ovyo ovyo tu, au anavaa maguo ya kina mama yale kama ya hijabu zile majuba yale, alafu anakwenda kufanya, kumbe ni mtu mbaya, anataka kwenda kudhuru. Wametuharibia. Lakini sisi tuendelee kujipamba na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndivyo alivyotufundisha, ndio inavyotakiwa tuwe namna hiyo. Khatibu amezungumza sana na katika hotuba yake akamalizia kuhusu mambo ya sensa, alizuilia nizungumze.